Karibu sana mpenzi mtazamaji kwa kujiunga nasi. Nashukuru sana, naamini kwamba uko vizuri. Kama unaumwa, pole sana. Na imani kwamba ukiangalia video hii mpaka mwisho utapata kitu cha kukusaidia. Kwa sababu siku ya leo tunaangalia fangasi miguuni au katikati ya vidole na namna ya kujitibu mwenyewe unapokuwa nyumbani. Fangasi miguuni au katikati ya vidole ni tatizo linalowapata watu wengi wakati wa balehe na baada ya balehe. Sio kawaida kuona tatizo hili kwa watoto. Ni moja ya fangasi wanaowapata watu wengi na mara nyingi wanadumu kwa muda mrefu. Fangasi hao wanapoingia mpaka kwenye kucha inaweza kuwa ngumu sana kuwatibu. Ukiwa na fangasi kwenye vidole, hii tunaita athletes foot, kutakuwa na wekundu na magamba katikati ya vidole. Baadhi utakuta pameanza kuchanika, kutengeneza malengelenge madogo madogo na huwa panawasha. Sasa unyevunyevu miguuni unachangia sana kutokea kwa tatizo hili. Tafiti nyingi zinaonyesha kuwa unyevunyevu na bakteria ndio husababisha sehemu kubwa ya tatizo hili, lakini fangasi husaidia mchakato wake kubakia kwa muda mrefu zaidi. Kama watu wanachangia bafu, huwa ni ngumu sana kuzuia maambukizi ya fangasi hawa miguuni kusambaa kati yao. Kwa kawaida watu wanaochangia bafu wanaambukizwa. Fangasi hawa wako kila kona. Sasa yapo mambo ya kufanya ukiwa nyumbani ili kutibu matatizo ya fangasi miguuni. Cha kwanza ni kufanya usafi kwa nguvu zote. Hii ni njia bora zaidi ya kujitibu bila kutumia dawa. Mara mbili kwa siku unaosha katikati ya vidole kwa kutumia sabuni na maji na kisha unajikausha vizuri kwa kutumia kitambaa safi. Hakikisha unakausha mguu vizuri kwa kutumia taulo, hasa katikati ya vidole, hata kama kuna maumivu na kisha unavaa soksi safi. Kwa hiyo usafi ni kitu cha kwanza kabisa. Baada ya hapo, tumia viatu ambavyo vinaruhusu unyevunyevu kutoka. Epuka kuvaa viatu vilivyotengenezwa kwa plastiki. Kanda mbili, viatu vya wazi au canvas sneakers hivi zinafaa zaidi, zinasaidia unyevunyevu kutoka. Badilisha viatu kila baada ya siku moja ili kuviruhusu kukauka. Kwa hiyo unakuwa na viatu tofauti tofauti, unavaa leo, baada ya kesho unabadilisha, unavaa kingine. Unaweza pia kuweka powder kwenye miguu yako ili kuhakikisha inabaki mikavu. Kwa hiyo unanunua powder yoyote madukani, itasaidia vidole vyako kubakia vikavu. Zipo pia dawa za fangasi za kupaka kwenye miguu, dawa kama miconazole au cotrimoxazole zinafaa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukazinunua ukazitumia. Kwa hiyo unaweka powder pale au kwenye unavaa soksi unaweka kwenye viatu pale powder, inasaidia kukausha. Au unaweza kununua dawa kama miconazole au cotrimoxazole na zinasaidia sana kuondoa fangasi hao. Asante sana mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami Dr. Mniko.
Kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.